Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe, huwezi ukazishinda tamaa za mwili kwa nguvu au ukiwa nje ya Kristo. Hicho lazima tukijue, tukifahamu, tukielewe, maana ndio kitu pekee kitakachoweza kutusaidia ili tushinde na zaidi ya kushinda. Kusoma kitabu cha Wakolosai sura ya pili 20 mpaka 23, maandiko anasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje, msiguse, maana haya yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kuizuia tamaa ya mwili. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Una tamaa ya mwili, labda ni mzinzi, labda ni mbea, ni mlawiti, ni mtu una tamaa gani, ni mlevi. Una tamaa gani ya mwili? Ni shoga, ni lawiti, ni kahaba. Ili uweze kushinda tamaa ya mwili, hawezi ukaishinda kwa ukali, yani mwenyewe tu kwamba usionje pombe, usizini, usibe. Kibinadamu huwezi. Unahitaji nini? Unachohitaji ni kukaa katika Roho Mtakatifu. Ukiwa nje ya Kristo huwezi ukashinda chochote kinachoitwa tabia chafu za duniani hapa. Wengi tulipokuwa watu wa dunia, na wengi mpaka sasa ni watu tunajifanya tumeokoka, lakini watu tunaendeshwa na tamaa za duniani. Sasa usipojitenga, ukawa tayari kushiba neno la Mungu, ukawa tayari kutii sauti ya Mungu, ukawa tayari kusoma neno sana na kubatizwa na kuokoka na kuanza kutembea katika Roho na kujazwa Roho Mtakatifu, ili aweze kukusaidia kushinda, lakini pia kuepuka na mazingira na vitu kama hivyo, mwisho wa mwisho wewe hutoweza kushinda. Ndio maana leo kuna watu wengi ni warokole lakini ni wazinzi makanisani, wengine ni matapeli, wengine ni dhuluma, wengine unakuta kabisa ni mtumishi lakini ni mdhulumaji, ni mwizi, ni jambazi, ni kibaka, ni mchawi. Wengine unakuta ni mwanakwaya, ni mwimbaji, au wengine unakuta ni prize, lakini wanavaa ovyo, wanavaa nguo za ovyo, wengine ni watumishi. Hayo yote ni kwa sababu wale watu hawatembei katika Roho Mtakatifu. Hawajamruhusu Roho Mtakatifu kushikilia maisha yao. Maandiko yanasemaje? Ukisoma Wagalatia sura ya 5:16 anakuambia tukienenda kwa Roho hatuwezi tukatimiza tamaa za mwili. Maana mwili unapambana na roho na roho inapambana na mwili, vinashindana, na hatuwezi tukafanya tunayoyataka tukienenda kwa mwili. Kwa hiyo ili tuweze kuenenda kwa Roho lazima tuvifishe viungo vyetu. Tunavifishaje? Kwa kufanya maamuzi kwamba sasa nataka nijazwe nguvu ya Mungu. Unachotakiwa kuanza ni kidogo kidogo. Unaweza ushangae unaanza labda kufunga, kusoma neno, kusoma neno. Kama ulikuwa una tabia ile, unaanza kupunguza taratibu, inaanza kupungua, inapungua. Mwisho wa mwisho unakuta inaisha. Au unaweza kujizuia, alafu ukakaa kwenye neno na kufanya maamuzi yako ya maisha kuyamwaga kwa ajili ya Kristo, na hapo ndipo utashinda. Lakini ukiwa kwenye mazingira machafu, ukiwa na watu wachafu, ukiwa hutaki kuacha utu wa kale, bado unaushikilia, unahitaji kwenda bar, unahitaji kwenda na kuchati message za kizinzi, unahitaji kuwa na marafiki wazinzi, unahitaji kuwa na walevi. Kwa hiyo system ya maisha yako ni lazima uibadilishe, ndipo kuvaa utu upya. Lakini ukizidi kuishi kwenye mazingira yale yale, itakuwa ni ngumu kuishinda dhambi, kwa sababu mwili una sauti kuliko unavyofikiri. Ndio maana mtu unaweza kuwa umeshika Biblia tu, lakini ukasikia mwili umechoka na unahitaji kulala, ukaacha Biblia ukaenda kulala. Au mwingine anaweza kuwa alikuwa na imani, anaenda vizuri na Mungu, lakini alipoomba labda akakosa mme, akakosa mchumba, leo ameamua kuiacha imani, ameamua sasa kuacha hata kwenda kanisani.
Kwa sababu anahisi hajapata kitu cha mwilini ambacho ni mume, kitu ambacho kile kitaharibika, kitapotea, na wenda utapata kibovu na mwisho wa mwisho kikuangamize. Lakini vitu vya rohoni ni vitu ambavyo siku zote sio mzigo mzito. Kwanza hujabeba mzigo. Ndio maana Yesu akasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Wengi waliokuwa wanaenda kwa waganga, unashangaa wanakupa hirizi, mara uchanje chale, mara ufanye uchafu mwingi, mara vinyago. Lakini ukiwa umembeba Kristo hauna mzigo wote. Unachohitaji ni neno, na neno lenyewe ina maana linakaa hata sehemu hulioni kwa macho. Kumbuka vitu visivyoonekana ndio vimezalisha vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo usihangaike na usisumbuke na usiwe na hofu juu ya wachawi waganga wanaotumia vitu vinavyoonekana, labda mijusi, makunguru, mara vinyago, mara mayai. Hayo yote ni mambo ambayo yanakuletea hofu, lakini hayana nguvu. Yale ni mambo ambayo sio hai. Kwa hiyo nikuulize, wewe na yai nani yuko hai? Leo kuna wengine leo wanatembea wamevaa ngozi ya simba. Sasa ni mnyama aliyekufa, alafu tena ngozi yake ndo unamweka kama Mungu wako. Au wengine wametengeneza kinyago, kinyago ambacho ni kuni ambayo nyingine wataweka mafigani, nyingine wamechonga leo wameipaka rangi, ndo Mungu wako. Wengine ni dhahabu, dhahabu ambayo ipo kwenye udongo, dhahabu ambayo haipumui, haiongei. Wewe unaongea na una thamani. Kwa hiyo hakuna chochote duniani unachoweza kukifanya Mungu wewe mwanadamu ambacho ni zaidi na Mungu wa mbinguni. Wengine leo wanaabudu maiti, mizimu, ni vitu ambavyo vilishakufa, leo unavifanya kama Mungu wako. Lakini kumbuka yuko Mungu aliye hai ambaye yuko juu ya uhai wetu sisi. Kwa hiyo tunahitaji kitu kilicho hai zaidi yetu, sio kitu kilicho chini yetu. Ili uweze kufika mbali, tunahitaji watu walio juu, tuangalie waliko, sio watu waliko chini. Tutashuka, tutapotea na tutaangamia. Leo badilika, acha matambiko, acha uzinzi, acha uchafu, acha kuabudu sanamu, acha kuabudu mawe, acha kuabudu vitu vya ajabu. Wengine leo wapo makanisani wanapewa vitu wanahisi ni kama vitu vya kimungu, lakini wengi wanapewa ni vitu vya kiganga. Leo watu wamepotea. Stuka toka usingizini, Kristo akuangaze. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.